Urafiki wako na Rayvanny uko vipi?
Rayvanny kitambo tangu Tip Top Connection.
Mm.
Ya, ni muda mrefu tumempokea sisi enzi stendi kwa Ubungo.
Mm. Mm.
Ni muda mrefu sana, ni mwanangu.
Mm.
Ya.
Ah, okay.
Yeah.
Labda vipi kuhusiana na hii nyimbo yako ambayo umeiachia sasa hivi ambayo inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii?
Na mimi nashukuru mapokezi yake yamekuwa mazuri tofauti na mimi nilivyotegemea.
Mm.
Nashukuru Mungu, watu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana juu ya hii kazi.
Je, watu wengine wanasema kwamba unafanya kiki kupitia picha ya Paula.
No.
Unalizungumziaje hilo?
Upande wa kusema natafuta kiki kwa ajili ya picha ya Paula sio kweli. Ile picha mimi nimeitengeneza ina kama mwezi. Yaani nimetoa kazi kwa anayetengeneza nini hizi cover photographer.
Mm. Mm.
Sihitaji kuweka sura yangu kwenye nyimbo yangu mpya au tuseme kwenye cover. Nahitaji kitu cha tofauti. Kwa hiyo yeye ndo amefikiria, amepita pita huko anapopajua yeye, akanitumia ile cover, nikaonyesha watu wangu, akasema ya cover mbona nzuri, kazi iende. Nimekaa nayo si chini ya mwezi, sijajua kama ile picha ni ya Paula na wala sijui kama ile picha ni ya Paula kwa sababu hakuna vigezo vya kutosha kuonesha kwamba yule ni Paula.
Kabla ya kutumia picha, labda una ukaribu gani na Kajala, mama yake na Paula?
Ukaribu sio wa hivyo kwa sababu mimi nilikuwa na ushikaji na Harmonize. Kwa hiyo kipindi kile ana date na Harmonize au yuko karibu na Harmonize, mimi nilikuwa naonana naye just hi, oya vipi inakuaje fresh hivyo. Lakini sidhani kama yeye ananikumbuka.
Mm.
Yeah.
Okay.
Sina ujamaa naye, yani sina ukaribu naye yani.
Baada ya kuachia nanili wimbo wako, ulichukua muda gani mpaka yani kuanza kupokea simu kutoka kwa Kajala?
Siku ile ile tuna na yani nimeiposti katika channel yangu kama wiki ikakaa, nikasema ngoja nisi broadcast kwenye line ambazo niko nazo, nisiwatumie watu kwanza, nisikilizie nione mzunguko wa hii kazi inakuaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipo broadcast nimekaa wiki inayofuata niseme nime broadcast. Siku ile na broadcast asubuhi, mchana, jioni tu ndo message kanifuata DM, Rayvanny ananipigia hivyo, ikawa hivyo, production ikawa hivyo.
Simu ya Paula, ya Kajala au na Rayvanny, ipi ilikuwa simu ya kwanza kuingia kwako kwenye simu yako?
Wote ameanza kutuma message Rayvanny akanambia, oya mzee vipi inakuaje? Mbona sielewi kinachoendelea? Nikamwambia kuhusu nini? Akanielekeza kuhusu picha kwamba bi mkubwa amemind toa. Nikamwambia mbona hamna picha ambayo nimetumia ambayo inaonyesha kwamba hii picha ni mbaya au picha ina mawazo mabaya, ni picha ambayo iko vizuri.
Mm.
Sijajua mnazungumzia picha gani. Akasema ni hiyo picha ya Paula. Nikamwambia mimi sijui kama ni picha ya Paula. Dakika sifuri akaniambia nitakucheki poa.
Mm. Mm.
Dakika sifuri nyingi akanipigia nini, akanitumia message DM kule voice Kajala.
Mm. DM ya Instagram sasa.
Ya, naomba ufute hiyo picha hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Kaongea mengi.
Mm. Na wewe ukamjibuje sasa?
Sikuweza kumjibu time ile ile kwa sababu nimeona kama nikimjibu na mimi sitakuwa na jibu zuri juu yake kwa sababu na mimi nitapanic. Kwa hiyo nika switch off ule mchongo, nikakutana na watu wangu wakanishauri cha kufanya wewe broadcast hiyo voice note usikae nayo tu ili kwa kujitetea wewe baadaye, kwa sababu unaweza ikatokea tatizo lolote alafu watu wasijue.
Mm.
Ni bora ajue kabisa kwamba alichokiongea sio kitu kizuri. Yeah.
Kwa upande wako wewe, ulikuwa unajiona uko sahihi ama umekosea?
Mimi niko sahihi sasa, nimekosea nini?
Mm.
Mimi si nimetengeneza kazi yangu ili iende, ili watu wajue kitu cha tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku cover ile ndio imezaa haya matatizo yote haya, cover ya kitu kitu. Basi mimi sijilaumu.
Na labda baada ya kupigiwa simu na Rayvanny na Kajala wakakwambia kuhusiana na swala zima la hiyo picha isitumike wala nini, wewe labda kuna hatua zozote za kisheria umezichukua?
Yeah.
Ehe, ni hatua zipi hizo?
Nimekata kwanza nimeenda kujisalimisha, nimekata labii yangu vizuri. Mwanasheria ananiambia subiri tuone yeye atachukua hatua gani kwa sababu yeye ndo ameanza. Yaani yeye ndo mlalamikaji, kwa hiyo sisi tuwe standby kwenye hilo.
Na wewe labda before, kabla hujakutumia picha, ulishawahi kufanya mazungumzo yote na Paula mwenyewe?
Kwani ile picha, mbona ile picha sio ya Paula?
Mm.
Ni picha ambayo ni ipo mtandaoni. Inamaanisha kama wewe umeshapost ni kitu ambacho kipo public, inamaanisha kila mtu akione. Sasa sijui una mind nini wakati maovu ya mwanao unayaona alafu wewe una mind kitu kama picha.
Wasanii ni wengi, kwa nini Paula?
No, yule sio Paula.
Sio Paula? Oya mwanangu usinitanie.
Sio Paula. Hamna sura pale. Sura inaonyesha kwamba yule ni Paula hamna. Kwa hiyo mimi nakaa upande wangu, sijui viatu mmeacha wapi.
Mm.
Nakaa upande wangu. Mwisho wa siku Paula atabaki kuwa Paula, mimi nitabaki kuwa mimi. Paula sio kwamba ndo mzuri da Tanzania nzima au da nzima hii, mikoani huko kuna watoto wazuri ambao wanaweza kukaa tu kwenye cover alafu ikawa fresh.
Hivi ikatokea leo hii mtu akatumia picha yako wewe. Umeelewa?
Inategemea sasa ameitumia katika maadili gani.
Mm.
Mi siwezi nikammind Mtanzania mwenzangu akakutumia picha yangu.
Lakini kwamba si unajua
Anatumika rahisi, anabandikwa ovyo, sembuse yeye Paula amekuwa nani?
yani ikatokea mtu akatumia nyimbo yako hiyo kwenye movie yake na hajafanya mawasiliano na wewe wala hajaongea na wewe.
Nyimbo sasa hiyo ni nyimbo, sio picha.
Ungejisikiaje? Mm.
Ni nyimbo. Kuna hati miliki ambazo zinahusika kwenye hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu atasimama upande wake. Yeye pia ana haki ya kunishtaki kama ana uhakika na ile picha. Ila mimi nahitaji kujua tu muendelezo wa ile picha ina sura, kama haina sura yule sio Paula. Hivyo.
Sema mwanangu umeongeza followers.
Wengi sana. Wengi sana.
Ndio sifa zinazoendana na huo wimbo, yani pale moja kwa moja mtu na picha ile ilivyokaa. Ah, mule mule.
Sasa wewe ndio unasema hivyo.
Mm?
Ni picha ambayo inaonyesha kitu ambacho mtu lazima ashawishike aje kukidownload.
Mhm.
Ya, asikilize kazi.
Tunatarajia show ngapi sasa hivi?
Ni show, kazi,
Simu zishaita.
show simu zipo booking.
Mm.
Yaani show zipo zinaandaliwa kutokana niko na timu ya kutosha ambayo inaandaa mazingira ya kufanya tour. Kwa hiyo nataka kuwafikia watu wangu kwa karibu sana.
Na je, hiyo video ya hiyo nyimbo yako tunaitarajia lini inakuwa hewani?
Hadi Ijumaa nafikiri kazi itakuwa tayari.
Kwa Paula tena atakuwemo ndani.
Hiyo surprise, wakae tu mkao wa kula kumwangalia huyo mtu yupo au hayupo.
Mm.
Yeah.
Tutarajie chochote.
Yeah, chochote lolote linaweza likatokea. Yeah.
Kwa hiyo tangu Rayvanny alivyokupigia simu akakupa hivyo kwamba bi mkubwa hapendi hizo mambo sijui nini na nini, hajawahi kukupigia tena simu?
Uwaga tunapiganaga simu, lakini tangu hili swala limetokea hatujawasiliana kutokana yuko busy mwenyewe na mimi mwenyewe niko busy na promotion ya nyimbo yangu.
Mm. Mm.
Hivyo Rayvanny hawezi akaingilia kati kwenye hili swala japokuwa yeye ni mhusika mkubwa, lakini sidhani kama anaweza akaliingilia kati hili swala.
Mm. Tutarajie korabo yako labda na Rayvanny.
Sijalifikiria hilo swala kwa sasa hivi bado sana.
Ni msanii upi ambaye unamfikiria kufanya naye korabo?
Nishafanya collabo nyingi, nimefanya na Busy, nimefanya na Jinako, nimefanya na wengi sana. Nikisema nianze kuzitaja hapa watu wataacha kuifuatilia kitu kitu wakati kuna kazi ambazo zipo tayari. Niliplan kuachia EP, lakini kutokana na hii issue iliyotokea, ngoja nione issue inafika wapi, kwa sababu jana nimeitwa TCRA hapo kuongelea hili swala, mlalamikaji hajatokea.
Mhm. Mm.
Watu wangu nilipigiwa simu kabisa, bwana unahitajika TCRA.
Kwa alienda kushtaki TCRA. Mhm.
Kwa hiyo nilipofika pale mlalamikaji mwenyewe hajafika, yuko busy, yuko busy, wakaitupa tena Jumatatu ijayo.
Mlalamikaji bado mama la mama bado mlalamikaji.
Ya, anatuma na message pia, ni muda wa kuvuna ulichokipanda kwangu. Kwa hiyo mimi nasubiria nilichokipanda nitavuna nini. Kwa hiyo kama yeye atakuwa hana sheria basi itabidi agharamie hii time ambayo tunasumbuana.
Mavuno mengine si ndo kama hayo ya followers umewapata wengi nini?
Nimepata followers, uongo zambi.
Mm.
Nimepata followers, sio kwamba so yani yeye amenifikisha kwa watu wangu kwa chapu.
Mm.
Inamaanisha kama haikuwa hao watu hawanihitaji kuona vitu vyangu wasingenifollow. Kwa hiyo inamaanisha yeye amechangia mimi kunifikisha kwa watu wangu chapu.
Labda kumwambia kwamba ili haya maswala tusifikishane mbali yaishe, sisi ni wasanii nini na nini.
Sasa kwani mimi ndo mwenye nilolalamika wakati yeye ndo kalalamika? Nianze kuongea hilo swala la kumuomba yeye?
Ah, yani kupelekana pelekana huko sijui wapi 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 wapi. Kama unaweza ukamwambia.
Ata nini nisemeje sijui, ata itabidi huu muda huu ambao tunasumbuana itabidi yeye agalamie, yani sijui nikwambiaje hapo, kwa sababu jana hajatokea.
Mm.
Ya, tumepoteza time zetu.
Kwa hiyo akasemaje TCRA wakwambia tu wewe nenda.
Wamesema we nenda, akipiga tena simu akija hapa sisi tutakuita.
Mm.
Ya.
Kwa anakupotezea muda wako pia.
Ni time hiyo inaenda. Ni time ambayo inabidi nifanye vitu vingine alafu ananiita huko, ananitoa nje ya mchezo. Kwa hiyo ni hivyo. Itafikia hatua siendi mimi tena kwa sababu yeye hajafika na mimi sitofika.
Tuna mm. Wataenda wanasheria wako sasa.
Hivyo. Yeah.
Una jopo la wanasheria wangapi? Maana wanasheria wanakuwa na majopo yao wale.
Maana huwezi kuishi bila kukosa mwanasheria. Yaani usiishiishi tu. Kwa hiyo mwanasheria wangu mimi ambaye tuseme mimi ni mteja wake, inamaanisha yuko na watu wake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo wanashauriana, wanapeana mawazo, basi ananifikishia, wanasimama mbele ya haki.
Haya, cha kuambia wasikilizaji na wapenzi wako ambao wanafuatilia kazi zako kwa sasa hivi na pamoja na hili sakata na ndo mzigo wapo umeshatoka, unawaambia kitu gani?
Mi naomba support tu ya Kitu Kitu, kazi mpya, waingie YouTube, wa search pale Sheb Love, kazi mpya inaitwa Kitu Kitu, wa subscribe kwenye channel yetu, wa share, wa like ili kazi wafikie kwa time mapema sana. Hivyo kikubwa tu waendelee kusupport mzigo.
Na la kumwambia Rayvanny rafiki yako mdogo wako?
Tuwe pamoja. Yeah.